Leo hebu tuangalie zaidi mtandao kiundani. Internet huwa inafanya kazi kama ilivyosetiwa kwamba jukumu lake ni kutupa huduma sisi watumiaji wa internet. Lakini je, tunaifahamu vipi internet katika usalama wetu? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa tunavifanya na hatujui vina madhara gani kwa upande wetu. Tuanze na searching engine hizi mbili. Kuna searching engine inaitwa HTTP na HTTPS. Hizi mbili, kama ushego unavyokuwa mtumiaji wa internet, unavyokuwa unatumia internet yako, ukiangalia ile link pale juu inayokuwa browse katika internet yako inakuwa inaanza na HTTP ama HTTPS. Sasa je, twende tukaone utofauti kati ya vitu hivi viwili. Vinafanana lakini vimetofautiana kwenye sehemu S2, yani hapa kuna HTTP halafu kuna HTTPS. HTTP ni nini? HTTP ni searching engine ambayo huwa inamchukua mhusika ama inamuunganisha user, yani mtumiaji na huduma. Kwa mfano, mtu ametengeneza website ambayo ameipa jina lake, amenunua domain, lakini inawezaje kuwa hosted kwenye mtandao, kupatikana kwenye viunganishi vya mtandao? Ili iweze kuwa hewani lazima iunganishwe kwenye hizi searching engine. Searching engine ipo kama searching engine ya Google, kuna searching engine ya HTTP na nyinginezo nyingi. Lakini sasa searching engine hizi, hii HTTP na HTTPS, zinatumika mara nyingi kwenye website zote takriban zote duniani. Lakini sasa je, kuna utofauti gani kati ya HTTP na HTTPS? HTTP ina maana kwamba yani Hyper Text Transfer Protocol, na HTTPS ambayo ndo ya pili inaongezeka S mwishoni, inamaanisha ni Hypertext Transfer Protocol Secure. Ni kwamba hii ina ulinzi. Secure inamaanisha neno ulinzi ama usalama. Sasa unapofungua link yoyote ambayo inaanza HTTPS ni kwamba ni uko salama. Taarifa zako unazozijaza, kwa mfano ikakwambia ingiza username yako, ingiza password yako, ni ukweli kwamba hiyo domain inakuunganisha na huduma husika ulioitarajia, huku ukizingatia usalama wa taarifa zako. Lakini ukilogin kwenye account imeandikwa imeanza HTTP tu alafu ikakuunganisha na iwe website fulani, ni kwamba umeingia cha kike. Ikatokea taarifa zako zinatolewa, huenda ama ni hackers wanajaribu kutrack taarifa zako. Kwa mfano, kuna website watu wanatumia kwenye mtandao wa WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii. Hii website inakuwa ina spring, unagusa inazungusha spring, wanakuambia unaweza ukashinda iPhone 13 ukizungusha spring. Unazungusha mara ya kwanza, alafu wanakuambia ili kushinda iPhone 13 unatakiwa ushare kwa magrupu matano na watu wa kawaida kama ni watano. Ukisha share watu wenzio pia wanakuwa wanaingia kwenye ile generation, wana generate ile link, wanaiclick, inakuwa wanachezesha ile spring pasipo kuwin kitu chochote. Huu ni ujinga ambao huwa wengi tunafanyaga, lakini bila kujua kupata elimu hii ni kwamba tunajiuzia taarifa zetu wenyewe. Sasa kama ushawahi kugusa linki kama hizo mara nyingi na bado unaona uko salama na pia kweli uko salama hadi sasa, chukua tahadhari kabisa, usirudie kufanya vitu hivyo kwa sababu uko hatarini kupoteza akaunti zako, kwa sababu hackers wanavyokuwa wanatengeneza hizo website ama hizo linki, wana lengo la kukusanya taarifa. Kwa mfano, labda let's say umelogin kwa email yako kwenye akaunti kama hizo, halafu email yako ina YouTube channel yako ambayo inakuingizia kipato ama kuna shughuli zako zote za mtandao za muhimu unazifanya, wanatrack, wanapata password zako na username zako. Kwa hiyo ni rahisi sana wao kuweza kuingia kwenye akaunti yako na kupata zile taarifa. Na ndio maana unashangaa wengi wanalia akaunti zao za Instagram zimepotea, wengi mara akaunti zao za YouTube zimepotea, ama miamala yao kwenye mitandao imefanywa na watu pasipokuwa wamefanya wao. So hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu kabisa kwamba unapotumia mitandao tafadhali kuwa sana makini. Hackers wana lengo la kuweza kutengeneza mambo yao binafsi. Sasa na wewe binafsi ili kuweza kuwa huru ni kutokuwa na tamaa za vitu ambavyo hauvijui. Kwa mfano, mtu anakuambiaje ushinde simu ya milioni 3 kwa kugusa link yake tu? Huu ni ujinga, ni vitu ambavyo pia haviwezekani kabisa. Sasa chukua tahadhari. Na Swaibu Hassan Jiriwas. Naamini video yangu ama imekupelekea ukaelewa jambo fulani, lakini nakushauri uweze kusubscribe, kulike na kushare na marafiki ili kuweza kuunda grupu kubwa zaidi katika kuhakikisha tunasogeza JIRIWAS TV mbele. Lakini video inayofuatia nakwenda kukuelekeza jinsi gani hackers wanavyoweza kupata taarifa zako na wanazitumiaje kwa usahihi katika kuhakikisha wanaiba akaunti yako.